Tafadhali usisahau kubonyeza batani nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako, pia na kuturn on notification ili wa kwanza kupata update kali, video kali. Yeah, shaboy hapa Masesyo Online TV all the way from Tanzania. Jukumu langu na lengo langu ni moja siku zote, kukusogezea zile kali zinazokiki na kutende mitandaoni. Usisahau kubonyeza batani nyekundu iliyoandikwa subscribe pia na kuturn on notification ili uwe mtu wa kwanza kupata zile kali zinazotende na kumeki headline mitandaoni. Na leo nimekuletea habari za michezo na burudani ya kama tunavyojua Libya na Tanzania jana wametoka 2-1 baada ya Libya kuonekana kilele kumpiga Taifa Stars. Ni kitu ambacho Watanzania wengi wameumia sana moyoni na mashabiki wengi wa Taifa Stars wameumia. Kama Diamond Platnumz ni shabiki mkubwa wa Taifa Stars, ameumia sana timu yake ya Taifa Stars kufungwa na Libya. Ni kitu ambacho hakutegemea, alitegemea Taifa Stars itarudi na ushindi mnono kama ilivyoshinda juzi kati, na haikuwa hivyo kwa jana baada ya Mbwana Samatta kufunga goli la kufutia machozi lililosababishwa na penalty aliyosababisha Simon Msuva. Ni kitu ambacho Simon Msuva alikuwa anaingia pale on target afunge goli, lakini beki wa kulia wa Libya alionekana kumkata mkasi Msuva na kusababisha penalty. Ni kitu ambacho Tanzania walifly baada ya kuona goli la kwanza. Ya poleni wa Tanzania wote, usisahau kudropisha comment yako pia na kusubscribe chini ya video hii kuwashauri Taifa Stars wafanye nini na kocha wao.